Best shows ever.
Woza woza kama woza tu wangu hapa ni James Mtoni, siku nyingine tena furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kuona siku ya leo, and maombi yenu bana by the way inasaidia sana. Maombi yenu inatuweka mahali penye inafaa. Maombi yenu by the way inabariki. Na nilikwambia tu hiyo maombi pekee sio tu kwangu pekee, lakini pia kwa watu wengine huku nje watimizie hiyo maombi pia wale wenye wako shida zote. So kama kawa kama dawa, nakwambia kitu cha kwanza ukifika hapa hivi una make sure fine na make sure umetuma kale kemoji kasafi kabisa na comment safi kabisa, maana unajua na kumind sana kuliko venye mwenyewe unajimind. So guys, leo hii bana niko hapa na maneno. Niko hapa na mistuko. Sijui niseme ni update, sijui niseme ni chai koza. Side nyingine inahuzunisha. Side nyingine inafurahisha. Sasa na pia mimi mwenyewe unaniona niko hapa, niko tu katikati. Yaani nashinda nikwambie lipi, niache lipi. Ama nikwambie moja, lingine umalizie huko kwa Levin, ama yote tu ni yatapika hapo. Lakini kwa kuwa niliwaambia mimi ni mbea, kitu chenye nabakisha tu pekee ni kubaiwa tu kale kabikini, kabra, kapanti na kakamisi ili umbe yangu kamilike. Baadhi niwaambie mimi ni mwanamke kama nyinyi, hamjaijua. Ni venye tu mimi utofauti wangu na nyinyi, mko na matako, sina matako. Alafu mko mume hapa katikati, alafu mimi hapa katikati miti zimepanda. So hapo ndio utofauti wangu na wewe unakujia tu. Lakini niwaambie mdomo wangu unaisha, unasema walikosea sana wakinizaa mwanaume, lakini si pia hapa kuna wenye mnakaa mmenikufia ama sasa ukinipenda jua pia umependa mtu mbea. Tutakuwa tunasengenya majirani paka hata landlord atuandikishe notice ya kuhama. So mkuwe ready. Lakini simwambie naoa nyinyi wote. So lakini hiyo nimechoma. Nyinyi wote si mtanivunja. Anyway, sawa tu. So guys, niko na update ya leo na ambayo pia inahuzunisha na pia saa nyingine inachekesha. So kaa ready, kaa hima na kubusi yako hapo hivyo na labani yako na chai yako moto. Nikwambia chai siku hizi chai ndio moto. Vikombe za kupoesha ndio chache. So ndio maana nakwambia kaa rada na labani. Ibe ya Waiguru bana, ambia Waititu bana, utaki hiyo mchezo ukuje upate hii update. By the way, wanaume wengine wanafanya kuwa pia sisi tunaanza kuonekana wabaya. Sasa ni example kama mwanamume mwenye nimekuja leo kupeana chai yake hapa hivi. Yeye huyo hao ndio unaisikia wanakondoo. Wanakondoo. Wenye wanafanya wanaume wengine tunaonekana tukiwa wabaya. So before upate update ya leo, unajuanga kitu cha kwanza ni una subscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usahau kutana na notification bell. Sasa hapo hivyo ndio mambo imechemka, na hapa ndio unasikianga kuwa kuna wanaume na viatu. Sio sisi wote wabaya. Na nikiongelea hivyo, not that naongelea Shedi ama naongelea Obina ama naongelea Levina ama Richi, no. Sasa kuna kizungumkuti ambacho kiliingia hapa katikati na ambacho hatujui kilitoka njia gani. Huyu mwanaume anaitwa Jay. Mimi Jay nitakutusi. Juu sijioni ukiwa mrefu kafikiri mimi utakuja kunipiga. Mimi na tutapigana bana. Ukiwa unanishinda kwa urefu, utanipiga tu kama pia mimi nimekupiga. Hata mimi nitahesabu tu nimekupiga mahali. Huyu mwanaume ulikuja ulispoil harusi ya brother yangu. Hiyo kitu iliumiza watu wengi sana. Ukakuja ikatokea tukajua ukweli kuwa uko na mwanamke ambaye ni bibi yako na umemuoa, umeishi kumtoa suruali kila siku. Lakini ikafika at a point ukamruka juu ni ile umeizoea kwa nyumba, ukaamua pia ufisie huku nje. Na ukakuja kufisia kwa mali ya brother yangu. Hiyo jambo liliuma sana mpaka ukaharibu harusi ya brother yangu. Haikutosha, Levina akasanitize simu yako, akapata wewe tu wewe hapo hivyo. Huyo mzee wako huyo Zakayo mumbeba kwa trouser atuli, yeye ndiye anaenda enda tu hivi. Tukapata wewe ndio ulikuwa una insist unamkatia shemeji yangu mpaka unamwambia tukuja nikuonyeshe chuma. Sasa sijui wanaume wengine wamebeba nini na wewe umebeba chuma. Hapo ndio sielewi. Sasa sijui ulidharau brother yangu amebeba biro pen, wewe ndio umebeba chuma, sijui ulijulia wapi mpaka unaitia huyu shemeji yangu chuma. Sawa, hiyo ikaishia hapo, kaleta vurugu, ukaenda. Kasema okay, ni sawa. Leo haijatosha. Umepigia Levin simu, ukamwambia kuwa unataka kupatana na yeye. Na ulitaka kupatana pia na mwanamke wako. So umeona haitoshi, ndio maana mimi nasema kama wewe sijui ulitafunwa ukatemwa ama ulitafunwa wakakuhara, wakakutoa. Yaani wewe na akili yako sijui niiweke aje. Sijui niiweke aje. Yaani ulipea, acha niseme ulipea msichana yenyewe mimba.
Alizaa. Haitoshi, umekuja mbele ya kamera unasema eti huyo mtoto si wako. Unasema eti huyo mtoto si wako. Huyu mtoto anakosaje kuwa wako na wewe mwenyewe huyu mtu mlikuwa mnaishi naye? Ukieleza tulipatana kwa harusi, akwa sijui kwa church. Unakuja kusema mtoto si wako. Lakini pia kitu kimekuja kikanistua kabisa ni kumbe ulikuwangu umewekwa. Unabaiwa hadi boxer. Na bros unavaa boxer chafu. Wala hiyo boxer vile umetoa niko sure paka homa tutapata. Sikudanganyi. Boxer inatoa vumbi. Niko kwa kiuno ya mwanaume. Bwana mimi sasa nikiinua hii boxer yangu. Mi boxer la haiwezi kaa siku mbili kwa kiuno. Boxer inakaa kaa gorogoro ya kupima mahindi inatoshana hivi paka hata mimi Yesu nimeona visanga. Madam, kama wewe ndio mwanaume huwa anakaa katikati ya miguu yako, huyu atafanya tu hata upate hata kisonono. Kama hiyo ndio boxer ametoa kwa kiuno, wacha ikae. Hapana wanaume. Wewe bro umetuaibisha, umetuaibisha. Sijui kama hiyo part Levina ataweka, unajua Levina anaweza kuonea huruma hiyo boxer by the for real ilikuwa chafu. Paka alafu boxer yenyewe iko na madirisha. Imeruka hapa hivi. Ni kama ni yule bwana anaendanga tukwingi twingi. Sasa box imeraruka, imeinama hivi, rangi imeisha. Sasa hata sitaki tu niongee mingi. Wacha tu niachie hapo hivyo. Tupataneni pale kwa Levynetv. Hapo ndio kuna hondo yote. Sitaki niongee mingi, wacha niachie hapo. Lakini bro, umetuangusha sana. Hiyo boxer z. Lakini jambo umefanya pia ni kumkana mtoto wako. Ujuangi mtoto atakuja kuwe nani kwa hii maisha? Na wanasema Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake. Hujui labda ndiye angekuinua upate ufike cheo kingine. Lakini acha nikuachie Mwenyezi Mungu, but himiza usafi. Boxer ni kitu ya maana sana ukifua, pia kutunza uume wako. Acha niachie hapo kwa siku ya leo guys. Nawapenda sana kwenye mnanipenda, wenye mnanichukia siwachukii, nawapenda. Na before utoke hapo hivyo, na make sure umesubscribe hapo, na ukisubscribe usahau kutana notification bell. Na siku zote nikimalizia nasemangaje, always peace.